Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Nirarawaja. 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 Alagwa safi. Asagaraguto. Bado sijasikia, bado sijasikia. Asagaraguto. Alagwa guto. Machifu je? Machifu je? Bado. Bado. Machifu je? Asanteni sana. Nimepata furaha kubwa sana. Unajua furaha ni kwa nini? Leo Wanyanjuki tuko juu. Yaani kama Afrika leo tunaiwakilisha. Kama Samia leo anatuona, si jambo la kushukuru. Naomba makofi mengi kwa machifu. Leo mambo tutaona, leo mambo tutaona. Leo mambo tutaona, leo mambo tutaona. Walagwa gunto. Chifu, kwa utambulisho huu niombe baadaye utapewa orodha ya viongozi wote wa matawi na watafika mbele, utawaona ambako wapo ambao wanatusaidia huko chini. Niombe sasa wanaukoo wote, madereva waliotufikisha hapa, viongozi wote wa serikali, niwashukuru wote kwa pamoja kuhudhuria kwenye mkutano huu mkubwa ambako haujawahi kutokea na ni wa kihistoria. Walagwa mpaka sasa hivi kwenye mahudhurio hatupungui watu zaidi ya 528. Tupeane makofi mengi. Sisi kule tulikoanza mpaka kufikia hatua hii, chifu, tulianza na wanaukoo 36. Sasa haya ni matunda ya hizi kamati ambako ilikuwa nimekuambia akiwepo kiongozi wao anayeongoza ndio mimi. Mafanikio haya yote tumeyafanya kwa upendo na kwa amani kubwa, kwa ushirikiano mkubwa, ili kutambuana kwenye matawi mengine. Niombe sasa nimshukuru chifu kufika katika hafla hii ambako sisi ilikuwa hatutegemei kabisa. Chifu, tukuombe Baba Mwenyezi Mungu akujalie naendelea kudumisha mila kama hizi na kuwa na moyo sehemu yoyote ile ukiitwa fika, ili uweze kutuelimisha na tuweze kudumisha mila zetu za kiasili. Kwa muda huu sasa nisipoteze muda, niombe sasa nifungue kikao hichi rasmi ili tuendelee na ratiba yetu. Asanteni sana na nimekibariki kikao.
Taarifa fupi ya utekelezaji wa Umoja wa Ukoo wa Sakata Alagwa katika kipindi cha mwaka 2022 hadi 2023 kwa mkutano mkuu wa kanda. Kwa mkutano mkuu wa kanda unaofanyika Lahuda, kata ya Lahuda, tarafa ya Kwamtoro, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma, tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023. Utangulizi. Kusudi la taarifa hii ni kuwafahamisha wanaukoo wa Sakata Alagwa pamoja na wageni waalikwa, viongozi wa serikali na majirani wa koo zingine waliohudhuria katika mkutano mkuu wa kanda waweze kufahamu kwa uchache kuhusu madhumuni ya umoja huu na utekelezaji. Umoja wa Ukoo wa Sakata Alagwa ulibuniwa na kuundwa mwaka 2017 na baadhi ya wazee maarufu wanaoishi katika tarafa ya Mgori, wilaya ya Singida, kwa kushirikiana na wanaukoo wa wilaya za jirani za Itigi, Manyoni, Iramba na Mkalama mkoa wa Singida, pia wilaya za Kondoa na Chemba mkoa wa Dodoma, vile vile wilaya ya Hanang Na Mbulu mkoa wa Manyara. Madhumuni makuu ya umoja huu ni A. Kufahamiana wanaukoo wa Sakata Alagwa na matawi yake waishio sehemu mbalimbali ndani ya nchi na hata nje ya nchi na kuweka kumbukumbu zao katika daftari maalum, majina na anwani zao kwa ajili ya kutembeleana. B. Kuelimishana na kudumisha mila na desturi zenye tija na maadili mema ya ukoo kwa vizazi vilivyopo na vijavyo. C. Kulinda, kutunza na kuhifadhi mazingira ya msitu ya asili na kupanda miti ya kisasa pamoja na kutunza vyanzo vya maji pia na milima pamoja na maeneo ya kihistoria na vivutio vya utalii. D. Kushirikiana na serikali na taasisi mbalimbali kupinga vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia ikiwa pamoja na ukeketaji wa watoto wa kike, unyanyapaji na watoto na wajane. Pia kutetea haki za watoto na walemavu. E. Kusaidiana wakati wa shida mbalimbali, yaani misiba na sherehe mbalimbali za harusi kwa kuchangia fedha na kushiriki kwenye matukio mbalimbali ya misiba na sherehe. Utekelezaji. Katika kipindi cha mwaka 2022 hadi 2023, Umoja wa Ukoo wa Alagwa Sakata umetekeleza majukumu yafuatayo. A. Umefanya vikao mbalimbali na kufungua matawi ya ukoo yafuatayo. Namba 1, tawi la ukoo la Huda wilaya ya Chemba. Namba 2, tawi la ukoo Diluda wilaya ya Hanang. Namba 3, tawi la ukoo Endasaki wilaya ya Hanang. Namba 4, tawi la ukoo Misughaa wilaya ya Ikungi. Namba 5, tawi la ukoo Makulu wilaya ya Singida. Mukulu wilaya ya Singida. B. Umoja wa ukoo unaendelea kulinda na kutunza misitu ya asili na vilima vilivyopo maeneo ya Tongo la Mtemi kata ya Mgori na mlima wa Mungee kijiji cha Nduamganga kata ya Mugunga, ambapo yapo mawe yaliyochorongwa bao la kuchezea usoro. C. Umoja wa ukoo umetunga na kupitisha katiba ya Umoja wa Ukoo toleo la kwanza la mwaka 2022 kwa upande wa tarafa ya Mgori, ikiwa hatua za mwanzo na kuunda uongozi wa tarafa na kata zake. Yafuatayo ni matawi madogo madogo yanayounda ukoo wa Sakata Alagwa. Namba 1, Wanyanjuki. Namba 2, wa Munge. Namba 3, wa Hanse. Namba 4, wa Twa. Namba 5, wa Dizembe. Namba 6, wa Dedu. Namba 7, wa E. Namba 8, wa Makapa. Naomba kuwasilisha. Imeandaliwa na Kamati Kuu ya Umoja wa Ukoo wa Sakata Alagwa. Ndugu mwenyekiti, naomba nilete kwako historia fupi ya Mtemi Mangi Haliki. Historia fupi ya Mtemi Mangi Haliki. Mtemi Mangi Haliki alikuwa ni mtemi aliyekuwa akiishi eneo au sehemu iitwayo Gele Bamba, eneo lililopo karibu na kijiji cha Msera kwa upande wa kaskazini. Mtemi Mangi alikuwa ni mtemi maarufu na umaarufu wake unatokana na utengenezaji wa dawa za asili za kutibu maradhi mbalimbali, kuzuia vita, kufanya matambiko ya mvua, kuzindika ndege wasumbufu wanaoharibu mazao ya nafaka, kupekecha nyuki, kuzindika au kuzuia nguruwe pori waharibifu mashambani, kutabiri mwaka namna utakavyokuwa, in bracket, kwenye mabano, ambapo anasema utakuwa mzuri au mbaya na mengineyo mengi. Kutokana na umaarufu wake huo, enzi za utawala wa kikoloni wa Kijerumani kati ya 1880 na 1891, Wajerumani walimshangaa na kuamua kumtafuta ili wamfanyie uchunguzi. Mtemi Mangi baada ya kugundua anatafutwa, alikimbia kutoka Gele Bamba na kuja hapa tulipo Lahoda kwa ajili ya kujificha na kuweka makazi katika eneo hili. Wajerumani waliendelea kumtafuta na kufanikiwa kumpata katika eneo hili, na walimpiga risasi na kumuua na wakakata kichwa chake wakaondoka nacho hadi kwao Ujerumani. Wakati Mtemi Mangi anauliwa, alikuwa tayari alishamridhisha mtoto wake aitwaye Songita Mangi Utemi na mtoto wake aliendeleza miujiza ile ile ya baba yake. Naye Mtemi Songita alimrithisha mwanaye aitwaye Mangi Songita Mangi utemi wake ambao ni utemi wa babu yake, naye aliendelea na mambo yale yale, na hapa tulipo ndiyo eneo la makaburi yao. Ndugu mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Kwa jina naitwa Halima Saidi Bulali.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.